Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
7,070 sawa na asilimia 62.09 walifaulu mtihani huo. Tuko na habari. Baraza pia katika mkutano wake wa jana tarehe 14 lilifuta jumla ya matokeo ya watahiniwa wapatao 215 waliobainika kufanya udanganyifu katika upimaji na mitihani hii kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura 107 kikisoma pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Kati ya watahiniwa hawa waliobainika kufanya udanganyifu, watahiniwa 77 ni wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, 50 na 63 ni wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili na 75 ni wa mtihani wa kidato cha 4. Baraza pia katika mkutano wake limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 252 ambao walipatwa na matatizo wakati wa ufanyikaji wa mtihani kwa kuugua na hivyo kuathiri ufanyikaji wao wa mitihani. Kuzuiwa huku kwa matokeo haya ni kwa mujibu wa kifungu cha 32(1) cha kanuni za mitihani, na watahiniwa hawa wamepewa fursa nyingine kurudia mitihani hiyo kama watahiniwa wa shule mwaka huu wa 2021. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani la Tanzania linachukua fursa hii ya kipekee kupongeza kwa dhati kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa, halmashauri na majiji katika taifa letu kwa kazi kubwa walioifanya kusimamia vyema mitihani hii ya taifa. Aidha, baraza linapongeza kwa dhati wasimamizi wote wa mitihani ya taifa waliofanya kazi yao mwezi huu Novemba, Desemba kusimamia vyema mitihani hii kwa mujibu wa kanuni za mitihani. Baraza pia linachukua fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa wasahishaji wote wa mitihani ya taifa ambao wamefanya kazi nzuri ya kusahisha mitihani hii kwa weledi na kwa wakati na hivyo kufanikisha kutolewa kwa matokeo haya siku hii ya leo.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.